E bwana, huko mtandaoni Gen Z wamechafukwa. Mange Kimambi amekuja na posti za majenzi ambao wanajiposti huko TikTok kuhusiana na Oktoba 29 kuandamana. Kwanza ameanza kuposti posti ya bidada mmoja ameandika kwamba mtu akiniona hawezi jua kama nitakufa tarehe 29 mwezi wa 10. Lakini kijana mwingine akaposti na kuandika kwamba Oktoba 29 ikitokea nimeanguka katikati ya maandamano, please guys nikanyageni, niendeleeni na kupigania taifa. Mwingine akaandika kwamba mtu akiniona hivi hawezi zani kama nitakufa tarehe 29 mwezi wa 10 Tanzania kwanza, na mwambie mwanangu mama yake ni shujaa, alikuwa anapambania maisha bora ya Watanzania. Mwingine akaandika kwamba kama utakufa siku ya Jumatano, kama nitakufa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba 2025 kwenye maandamano, naomba mnizike na bendera ya taifa ya Tanzania na waambie ni familia yangu kwamba I was fixing the nation. Lakini mwingine akaandika kwamba naomba usiku na mchana kinuke kwa sababu nimechoka na uongozi. Hivi ndivyo watu walivyochoka na uongozi wa Tanzania. Lakini Mange Kimambi akasindikiza na ujumbe mzito baada ya kuposti posti hizo, ameandika kwamba hizi posti za Gen Z huko TikTok zinaniliza, alafu kinachonishangaza zaidi ni watoto wa kike ndio wako mstari wa mbele kujiandaa na maandamano tarehe 29 Oktoba. Samia Suluhu Hassan, kama jinsi wewe umetia pamba masikioni hutaki kusikia vilio vya Watanzania, ndivyo jinsi Watanzania umetia pamba masikioni hawasikii vitisho vyako. Unawatisha kufa wananchi ambao wako tayari kufa. Sasa tutaona kati yako wewe na Watanzania nani atazibua masikio kwanza. Gen Z naomba niwahakikishie kuwa hakuna mtu wa kufa wala kutiwa kilema, sababu kila Mtanzania atatoka nje. Gen Z, hakikisheni hii challenge inaendelea mpaka ifike tarehe 29 Oktoba, maandamano ya amani, haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Naam, huyu ni Mange Kimambi ameposti posti za Watanzania ambao wanajiposti mtandaoni kuhusiana na maandamano ambayo yanapangwa kufanyika Oktoba 29 ambayo ni siku ya mwisho ya uchaguzi mkuu wa nchi. Naam, mwanafamilia wa MCD, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.